Bwana, hii ni wiki ambayo kila kitu kimechangamka kweli kweli na mambo yanakuwa mazuri kila kukicha. Kwa nini nakwambia hivyo? Ni kwa sababu tunajua kabisa kuwa Jumamosi iliyopita pale tarehe 8 Simba wao bana walisema dabi hawachezi ng'o, na ikafanikiwa kweli wasiweze kuicheza. Lakini moja kwa moja unakuja kuangalia pale Misri leo pia Al Ahly nao pia wamesusia dabi na Zamalek, wakasema kuwa marefa bila kubadilisha wachezi dabi. Alafu watu wakaja na statement kuwa vipi na kuaje kama ukivaa jezi nyekundu kichwa kinahama au kinaweuka kidogo na mambo kama hayo. Lakini hayo ni ambayo yametokea siku au wiki ya leo, naweza kusema hivyo. Lakini yote kwa yote, siku ya leo nakusogezea story ambayo ipo hapa na watu wengi sana wanaizungumza. Story yenyewe ni kuhusiana na Jemedari Saidi. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya soka. Huyu pia ni CEO wa JKT Tanzania. Sasa huyu mwamba huwa anafanya kipindi kimoja safi pale Crown Media, lakini huwa anafanya michezo na kitu ambacho kimesababisha bodi ya ligi kutuma ombi kwa JKT Tanzania kusema abadilishwe mkurugenzi mtendaji wa timu hiyo Jemedari Saidi. Sababu kuu ni nini? Ni kwa sababu ya yeye kuzungumza na kusema hadharani bila kuhofia chochote kuhusiana kuwa bodi ya ligi inatoa au ina watu wanapata uraia kuliko jinsi ambavyo unaweza kuipata NIDA. Neno ambalo limemponza ni kwamba alisema ni rahisi sana uraia ni ngumu sana kupata uraia, ni rahisi sana kupata uraia kuliko kitambulisho cha NIDA, akimaanisha kuwa wale wachezaji watatu ambao walikuwa wanaichezea Singida Black Stars walipata uraia kirahisi mno, lakini NIDA tunaitafuta vibaya mno. Yaani kila siku unaenda unarudishwa, unaenda unarudishwa, lakini uraia ambao walipewa wale wachezaji watatu walipewa kirahisi sana. Lakini bodi ya ligi ikaliona hili, ikaamua bana kumvalia njuga. Moja kwa moja wakaenda kwa JKT Tanzania na kuambia bana wanadai abadilishwe mkurugenzi huyo, maana kwamba watu wengi wanabaki wakiuliza maswali sana. Lakini jemedari huyu huyu juzi kati wazee wa Yanga pia walimdiscuss na kuzungumza kuhusiana na swala lake. Jemedari Saidi wanapiga bila kuangalia mtu usoni. Sasa bodi ya ligi wameamua kuchukua hatua hiyo na wameamua bana wamfungie kabisa, lakini sijajua kama JKT Tanzania watatii au hawatatii, kwa sababu mkurugenzi mtendaji ndio yeye bwana Jemedari Saidi. Lakini akiwa kwenye media pale Crown FM moja kwa moja yeye bana anadai kuwa ni mchambuzi wa masuala ya soka, na akiwa pale anamwaga ushuzi vibaya mno na watu wana mind vibaya sana. Lakini yote kwa yote tunasubiri bodi ya ligi pia kutoa tamko rasmi kama JKT hawataweza kumfukuza kazi itakuwa nini. Nasubiri na mimi maoni yako hapa ndani ya Zoa TV. Dondosha comment hapo chini, nitaishi nayo mdogo mdogo, maisha yazidi kuendelea.